Habari kubwa mchana huu tunaambiwa jeshi la Marekani limeshambulia maeneo ya Wahouthi huko Yemeni. Vikosi vya Marekani vimeharibu maeneo mawili nchini Yemeni yanayoaminika kwamba ni ya waasi wa Houthi. Jeshi la Marekani limesema kufuatia mfululizo wa mashambulizi dhidi ya meli katika siku chache zilizopita. Jeshi hilo la Marekani limesema kwamba limekiharibu kabisa kituo kimoja cha udhibiti wa ardhi wa kamandi moja katika eneo linalodhibitiwa na waasi hao nchini Yemeni. Katika taarifa yake, kamandi kuu ya jeshi la Marekani imeongeza kwamba vikosi vyake pia zimeviharibu boti mbili pamoja na droni za Wahouthi katika bahari ya Sham. Waasi hao wameegemea nchini Irani walianzisha mashambulizi ya droni pamoja na makombora katika njia muhimu ya bahari mnamo Novemba mwaka uliopita katika kile wanachokisema ni kuonyesha mshikamano na wanamgambo wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza. Katika zaidi ya mashambulizi 70, wanamgambo hao wamefanikiwa kuzamisha meli mbili na kuteka moja na kuwaua mabaharia kadhaa. Na wakati huo huo tunaambiwa nchi ya Canada imesema kwamba vikosi maalum vya jeshi la Irani ni vya kigaidi. IRGC ni kikosi maalum cha jeshi la Irani chenye majukumu ya kulinda na kulinda itikadi ya dola pamoja na juu ya yote kuzuia mapinduzi. Kimekosolewa sana na kuhusishwa ukandamizaji wa Irani. Kanada imekiorodhesha kitengo hicho chenye ushawishi mkubwa cha jeshi la mapinduzi la Irani, Islamic Revolution Guard Corps, kama ni kundi la kigaidi. Waziri wa Kanada anayeshughulikia masuala ya usalama wa umma amesema hatua hiyo inatoa ujumbe mzito kwamba Kanada inatumia zana zote zinazopambana na kundi hilo la kigaidi. Waziri huyo aidha amesema serikali ya Kanada itahakikisha kwamba hakuna kinga yoyote kwa hatua zisizo halali za Irani pamoja na msaada wake kwa ugaidi. Uamuzi huo anakuambia una maana pamoja na mambo mengine kwamba ni kosa la uhalifu kwa mtu yeyote nchini Kanada kukipatia msaada wa kifedha au vifaa kitengo hicho cha kijeshi cha Irani na kwamba mali zake zote nchini humo zinatakiwa zizuiliwe. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Isaac Katz amepongeza hatua hiyo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa watu 11 wametiwa mbaroni kule New Caledonia. Christian Tein ni kiongozi wa kundi linalopigania uhuru ambalo maafisa wa Ufaransa wanadai alikuwa na jukumu kubwa wiki za machafuko yaliyozuka Mei kuhusu mageuzi ya sheria za uchaguzi wa New Caledonia yaliyozozaniwa. Polisi katika kisiwa cha Ufaransa cha New Caledonia wamewakamata watu 11, anakuambia akiwemo kiongozi mpigania uhuru Christian Tein, ambao anakuambia wanashukiwa kwa kuwa na majukumu katika machafuko ya umwagaji damu yaliyokigubika kisiwa hicho ambacho wakazi na wazao wa jamii ya Wakanaki anakuambia kwa muda mrefu wamepigania kujitenga na kuwa huru kutoka kwa Ufaransa. Wanasema ukamataji huo ni sehemu ya uchunguzi wa polisi unaoendelea ambao ulianzishwa mnamo Mei 17, siku chache tu baada ya machafuko ya kwanza kuzuka na kugeuka kuwa ni mabadiliano na makabiliano makubwa kwa kutumia silaha, uporaji na machafuko mengine yaliyogeuza baadhi ya sehemu za mji huo kuwa ni sehemu ya mapambano yasiyostopika. Mwendesha mashtaka wa New Caledonia amesema katika taarifa kwamba operesheni hiyo ya polisi ilianza mapema asubuhi, huku washukiwa wengine anakuambia wakitiwa mbaroni baada ya mchana, wakiwemo baadhi anakuambia waliojisalimisha wenyewe kwenye vituo vya polisi. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende nchini India ambapo tunaambiwa watu takriban 34 wamekufa nchini humo baada ya kunywa pombe yenye sumu. Takribani watu 34 wamekufa baada ya kunywa pombe yenye sumu katika jimbo la Tamili kusini mwa India. Wanasema kisa hicho kimetokea katika wilaya ya Kallakurichi ambapo wakazi kadhaa waliugua baada ya kunywa pombe hiyo siku ya jana. Takribani watu 80 wanatibiwa katika hospitali kutokana na magonjwa kama vile kuhara, kutapika kiasi, na maafisa wanasema idadi ya vifo inaweza kuongezeka zaidi. Watu wawili wamekamatwa hadi hivi sasa katika uchunguzi. Mamlaka pia imemsimamisha kazi afisa mkuu wa polisi, anakwambia na wanachama 10 wa mlengo wa utekelezaji wa makatazo ya serikali wanaodaiwa kusafirisha pombe hiyo haramu katika jimbo hilo. Wanasema makumi ya watu hufa nchini India kila mwaka baada ya kunywa pombe ya wauzaji wa pombe kutoka katika viwanda vya barabarani. Wauzaji pombe mara nyingi huongeza methanol, aina ya pombe yenye sumu kali, anakuambia kwenye mchanganyiko wao ili kuongeza, anakuambia kemikali na ukali wa pombe hiyo. Kule nchini Vietnam tunaambiwa kwamba Putin tayari amewasili na anafanya ziara nchini humo. Wanasema ziara ya Putin Vietnam, anakuambia kitachochokea ni ushirikiano wao wa kimkakati na kuimarisha mahusiano ya kiuchumi kupitia biashara pamoja na uwekezaji. Rais huyo Putin amewasili mjini humo kwa ziara ya kiserikali kufuatia mkutano pamoja na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Hayo yameripotiwa na afisa wa rais wa Urusi. Putin anafanya ziara katika mji mkuu wa Vietnam kufuatia mwaliko wa mkuu wa chama cha kikomunisti. Anakuambia Putin pia amewasili katika mji huo akitokea Korea Kaskazini. Aliondoka siku ya jana jioni baada ya kufanya ziara ya siku mbili. Hivi leo Putin atashiriki hafla ya kukaribishwa katika ikulu pamoja na rais wa nchi hiyo kabla ya kuhudhuria mazungumzo ya pande mbili pamoja na mkuu wa chama cha kikomunisti. Putin pia atakutana na waziri mkuu wa Vietnam na raia wa Vietnam waliosomea nchini Urusi. Putin pia atahudhuria hifa ya kitaifa. Na kule nchini Libya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Walibya wametaka mipasuko ikome na uchaguzi ufanyike katika nchi hiyo. Umoja wa Mataifa unasema raia wa Libya wanataka mipasuko nchini mwao ikome na wanasiasa wanaohasimiana waandae uchaguzi. Naibu mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Libya, Stephen Coy, amewaambia baraza la mawaziri la usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Walibya kutoka katika matabaka mbalimbali na maeneo yanayohasimiana wamechoshwa na migawanyiko inayoshuhudiwa nchini mwao na wanataka wadau wa siasa wautafute ufumbuzi makwao kwa muda mrefu na wakubaliane kuandaa uchaguzi wa kitaifa. Kiongozi huyo ameliambia baraza la usalama amekuwa akikutana na viongozi wa kisiasa, wawakilishi pamoja na mashirika ya kijamii, wasomi, makundi ya wanawake, viongozi wa kijeshi na wengine katika maeneo yanayohasimiana ya mashariki pamoja na magharibi, na kuwasikiliza maoni yao. Amesema kuna makubaliano kwamba hali ya sasa haikubaliki na lazima ibadilike kuelezea uchaguzi, na pande zote zitakuwa na wajibu wa kuyaheshimu matokeo ambayo yatapatikana. Na nchini Kenya pale tunaambiwa kwamba maandamano yameendelea huku bunge likitarajiwa kuupigia kura mswada wa fedha. Bunge la Kenya linatarajiwa kupiga kura kuhusu mswada mpya wa fedha bungeni, huku baadhi ya raia wa nchi hiyo, wengi wao wakiwa vijana, wakiandamana kuupinga. Maandamano ya kupinga mswada huo ambayo yalianza siku ya Jumanne wiki hii yamesababisha kukamatwa kwa makumi ya watu katika mji mkuu wa Nairobi wakati wakiandamana kupinga mswada mpya wa fedha. Licha ya mji mkuu wa Nairobi, maandamano hayo yamefanyika katika miji mingine mbalimbali ya nchi hiyo. Wanasheria na makundi ya haki za kibinadamu wameishutumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji hao wanaoandamana kwa amani. Mapema siku ya Jumanne, serikali ya Kenya iliunga mkono kwa sehemu madai ya waandamanaji na kutangaza kufuta baadhi ya kodi ikiwemo kodi ya mkate. Rais William Ruto anasema fedha zaidi anakwambia zinastahili kukusanywa kupitia ushuru ili kupunguza deni la taifa la zaidi ya dola bilioni 70. Na kule Armenia pamoja na Azerbaijan, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba zimelumbana upya. Armenia pamoja na Azerbaijan zimepigana vita mara mbili tangu kusambaratika kwa muungano wa zamani wa Urusi mwanzoni mwa mwaka 1990, huku Azerbaijan ikiyachukua maeneo makubwa ya ardhi mwaka wa 2020. Armenia pamoja na Azerbaijan zimelumbana upya kwa maneno makali siku ya jana baada ya Ufaransa kuahidi kuipelekea silaha mpya Armenia. Nchi hizo mbili katika eneo la Caucasus Kusini zimepania kupiga hatua miezi ya hivi karibuni katika utekelezaji wa mkataba wa amani unaojumuisha uwekezaji wa mipaka, huku Armenia ikikubali kukabidhi vijiji vinne vya mpakani vinavyozozaniwa na Azerbaijani. Tangazo la Jumanne wiki hii la waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastian amesema kwamba Ufaransa ingeiuzia silaha Armenia limezua ukosoaji mkali kutoka kwa nchi ya Azerbaijani. Hikmet, mshauri wa cheo cha juu cha sera ya kigeni kwa rais wa Azerbaijani, ameviambia vyombo vya habari vya Azerbaijani kwamba hawaichukulii sera ya Ufaransa katika eneo hilo kusini kuwa na tija na ni sera mbaya yenye madhara makubwa. Pia msemaji huyo amesema sera hiyo ni pigo kwa mahusiano kati ya Azerbaijan pamoja na Armenia.